Watanzania wanatarajia kumpata rais ambaye atakuwa na jibu la swali la msingi kwamba kwa nini wakati takwimu zinaonyesha kwamba uchumi wetu umekuwa ukikua kwa wastani wa asilimia 7 takriban kwa muongo mzima mfululizo, yaani miaka 10 mfululizo, umasikini umekuwa ukipungua kwa wastani wa asilimia 2 tu kwa mwaka? Ndugu wananchi, awamu ya tano inahitaji rais ambaye atakuwa na jibu la changamoto inayohusu usawa katika kugawana pato la taifa. Mfano, inakuwaje mikoa mingine ya nchi hii ilalamikie kuwa nyuma kimaendeleo kwenye eneo moja ama lingine kwa miaka 50 toka tupate uhuru, ili hali mikoa hiyo inachangia kiasi kikubwa katika pato la taifa? Tunataka rais ajaye awe na swali la kujibu kuhusu changamoto hii. Nataka nirudie, ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa kuzingatia misingi ya maendeleo iliyojengwa na viongozi wetu wa awamu ya kwanza hadi hii ya nne, na kwa kuzingatia mazingira ya changamoto zinazolikabili taifa letu kwa sasa, Watanzania wanatarajia kumpata rais ambaye atakuwa na jibu la swali la msingi kwamba kwa nini wakati takwimu zinaonyesha kwamba uchumi wetu umekuwa ukikua kwa wastani wa asilimia 7 takriban kwa miaka 10 mfululizo, lakini umaskini umekuwa ukipungua kwa wastani wa asilimia 2 tu kwa mwaka? Kwa Tanzania, awamu ya tano inamhitaji rais ambaye atakuwa na jibu la changamoto inayohusu usawa katika kugawana pato la taifa. Mfano, inakuwaje mikoa mingine ya nchi hii ilalamikie kuwa nyuma kimaendeleo kwenye eneo moja ama lingine kwa miaka 50 toka tupate uhuru, ili hali mikoa hiyo inachangia kiasi kikubwa katika pato la taifa? Kwa nini wananchi wengi waendelee kuishi maisha ya umaskini wa kutupwa hata kama hawachangii kiasi kikubwa kwenye pato la taifa? Kwa nini eneo moja la nchi liendelee kuwa na kero mbalimbali ikilinganishwa na maeneo mengine? Watanzania wenzangu, kwenye awamu ya tano tunamhitaji rais ambaye anajibu la kwa nini wakati uchumi wa nchi umekuwa ukikua kwa wastani wa asilimia 7 kama nilivyosema kila mwaka, lakini hadi leo takwimu za makazi zinaonyesha kwamba takriban asilimia 70 ya Watanzania bado wanaishi katika nyumba za tembe. Wanaoishi katika nyumba bora ni asilimia 30 tu ya Watanzania wapatao zaidi ya milioni 45. Watanzania wana shauku kubwa ya kumpata rais ambaye atahakikisha kero mbalimbali katika sekta ya huduma za jamii kama vile elimu, afya, maji na kadhalika zinatatuliwa haraka iwezekanavyo, tena ndani ya muda mfupi ujao. Aidha, Watanzania wanatarajia kumpata rais mwenye mikakati thabiti na bora ya kurekebisha kasoro zinazohusu mikopo ya wanafunzi vyuoni na kupunguza tatizo la ajira nchini.